Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu kimoja ambacho naweza nikaongea juu, lakini kabla ya kuongea naomba tu subscribe. Please, please, please. Please. Mimi kile kitu naona niseme, saa zingine tunaomba, Tunaomba lakini tunajiombea wenyewe, na mambo yanazidi na mambo yanakuwa mengi. Sasa langu naona afadhali kama mtu amefanya kosa aombewe. Kama tuseme pale Yesu alisema ombeeni wenye dhambi, tuombe wale ambao wanafanya mambo ambayo hayafai. Ndio dunia ibadilike, sababu wakati wote ukiwa na mtu ambaye anafanya mambo ambayo haifai, hata wewe mwenyewe utaathirika, sababu jambo la kwanza roho itasikia vibaya, eh? Ama mambo yatakuwa ambayo yani hauwezi ukaa na raha, hutakuwa na amani. Either ni jambo limefanyika kwa jirani ama kwa taifa lingine ama hata kwa adui yako. Hata adui yako huwezi ukamfurahia wakati ule jambo limetokea kwake libaya ama ameathirika. Na mambo mengine yanaletwa na dhambi. Sasa mimi nikiangalia mambo ya news ya news ya news, naona watu wakisema ati kutakuwa sijui na attack, sijui ni akina nani, si ni materrorist wanataka kuattack Kenya, sijui nani. Baada ya kuongea mambo mengi, ni vizuri kujizuia. Lakini siku hizi ama mambo yote, hakuna pahali ambapo hakuna madhara ama hakuna shida. Barabarani unasikia maajali, shule ndizo hizi watoto wanachomeka. Watoto wengine hata wanaenda barabarani unasikia amegongwa na gari, na hata alikuwa hayuko ndani ya gari. Gari inatoka inapoteza mwelekeo inamgonga na anaisha. Hawa wengine nao wanapeleka watoto shule, mtu akifikiria ati hapo ndipo kuko na safety, ati mtoto wangu si yuko boarding, mimi sina shida. Kumbe hata ndio utasikia mambo mabaya. Saa zingine ulikuwa unaomba Mungu ati akupatie pesa ulipie mtoto shule. Sasa umelipa shule, sasa shule imelipwa ndio hao watoto wanaathirikia huko. Sasa tufanyeje? Tufanyeje mambo yakiwa hivi, mambo mengi sana hivyo, mambo yametuzingira, yani mambo yamezingira kila pahali. Mi naomba tuombee wale watu ambao wana nia mbaya na wenzao. Na tuombe hata sisi tuache dhambi na turudie Mungu. Sababu Mungu alisema wakati wote tukiwa upande wake atakuwa anatuzuia, anatutetea. Hatutaathirika sababu hakuna mzazi anaweza akapeleka mtoto wake shule ndiye akachomeke, hakuna. Lakini akitokea atatokea na hayana kitu kingine la kufanya. Mimi langu ni kusema tuombeni, tuombe Mungu atusaidie kumjua na kukaa vile anataka, kukaa vile anataka kukaa, tukae. Atufundishe amri zake, tuko nazo lakini hatuzifuati. Tuombe Mungu sana. Haya, please, please, please. Naombea wale wote wameathirika, hata wale watoto wao walichomeka. Mungu azidi kuwatia nguvu na hata hao wamekufa, Mungu awapokee kwenye uzima wa milele. Sababu tusemeje? Thanks.